Unapoanza kuwa mtu wa shukrani, number one, unaondoa lawama.
When you start to be a thanksgiving person, number one, you remove complaints.
Mtu mwenye shukrani hatembei na lawama, kulaumu watu kwamba sijui labda serikali Tanzania, rais, nani, wabunge, huyu mbunge wetu hapa, huyu sijui waziri wetu, waziri fulani.
A person of thanksgiving, he does not have complaints, complaining about people. The government, the Tanzania, and the president, and the ministers, the MP here, this minister, this minister here.
Ukikuta umeanza kuwa mtu wa manunguniko na malalamiko na lawama, umetoka kwenye mafanikio.
When you find yourself complaining and murmuring, you have moved from your prosperity.
Sema amen. Tunawaachia lawama watu wengine.
We leave the blame to other people.
Sisi upako wetu wa kufanikiwa uko pale pale.
Our anointing of prosperity is still there.
Sema amen. Aje rais aliyetoka, aje rais huyu, aje rais atakayekuja, ufanikio yako yatakuwa pale pale.
Whether comes a new president or the same, your prosperity will be the same.
Piga yako kwenye bega, ambia acha kulaumu.
Stop complaining.
Ukilaumu utalaumiwa, ukihukumu utahukumiwa.
When you blame, you'll be blamed. When you judge, you'll be judged.
Watu wengi wasio na shukrani ni watu wasio na imani pia.
Many people with no thanksgiving are the people who does not have faith as well.
Na ukitaka kufanikiwa, tembea na shukrani na imani.
And when you want to prosper, walk with thanksgiving and faith.
Sema amen. Hello. Shika mkono wako, mwangalie usoni, mwambie kuanzia leo sitalaumu mtu kwa habari ya maisha yangu.
From today, I will not blame anybody concerning my life.
Kulaumu mtu ni kupoteza nguvu zako.
Blaming somebody else is to waste your energy.
Sema amen. Ni kupoteza pressure yako ya kwenda mbele.
Is to waste your pressure to go further.
Kuto kulaumu watu.
Not blaming people.
Aya ya, aya ya. Sema amen. Hallelujah. Hebu naomba ichupa maji. Ukifika njiani ukaanza kulaumu watu, ni sawasawa na maji ambayo yanapita kwenye bomba, yana pressure, yanasukumwa.
When you reach along the way and start to blame, it is like water that has pressure and they're pressured.
Sema amen. Alafu ukifika hapa unapokuta watu wamebana njia, sema amen, wameifanya njia yako kuwa ndogo, ukaanza kuwanyoshea vidole, ni sawasawa na kutoboa kwenye lile bomba linalopita pressure.
And they reach here, when people are squeezing your way, and your way is small, and you start to point fingers, it is more like poking out. And the panel that is, instead of going farther, you start to,
Badala ya kwenda mbele unaanza kuvuja. Sema amen. Na unapoacha kulaumu, hata watu wakifinya njia yako wanafanya uwe na pressure zaidi ya kwenda mbele.
when you stop blaming, even when people are squeezing your way, they give you more pressure to go further.
Hello. Mwambie jirani yako acha kulaumu watu.
Stop blaming other people,
Mwambie hata mtu aliye adui yako usimchukie moyoni mwako.
even other enemies. Do not hate them in your heart.
Aya. Anakupa pressure ya kwenda mbele, pressure ya kufanikiwa, pressure ya kupata njia mpya ya kufanya mambo makubwa.
They give you pressure to go further, pressure to prosper, pressure to get more ways of doing great things.
Ukianza kulaumu na kulalamika na kunung'unika, unawanyoshea kidole wabaya wako au watu waliohusika kufanya jambo fulani, moja kwa moja unapunguza spidi yako,
Hallelujah. When you start to complain and to murmur, you're pointing fingers to you or the people that are involved, and you reduce your speed.
unawasaidia wao.
You help them
Bomba likiwa bomba kubwa linapiga pressure ya maji, linakuwa na speed, lakini likifika mbele likakuta limeminywa, likawa bomba dogo kuliko lililotokoa toa maji huku, pressure yake inazidi kurusha mbali zaidi.
when the tap is open and it has pressure, it has speed, and then when you squeeze in the middle and become small than the previous one, and the pressure, it rushes it to further,
Wache wasimame njiani, kuna pressure itaongezeka.
and let them stop along the way. There's a pressure that is coming up.